Naam, suala la mwisho kwa leo, kwa vile wakati ushatukimbia. Muulizaji anasema mimi nina boti yangu ya faiba huku Zanzibar. Sasa kuna kazi ya kuchukua watalii na watu wengine kutoka upande mmoja wa bahari kupeleka kisiwani. Swali langu, je, inafaa kuifanya kazi hii? Kwa sababu mara nyingine wanaochukuliwa hawavai nguo za stara. Jawabu ya wenye ilmu ni kwamba ikiwa hawa wanaopelekwa katika hicho kisiwa hawapelekwi kwenda kufanya maasi, kwa maana huko si kwa hali ambapo watu hawendi ila kwa ajili ya maasi, basi katika hali hiyo haifai kuwachukua. Ikiwa unakwenda huko kwa ajili ya maasi, inajulikana unapelekwa huko, kuna maasi fulani unakwenda kuyafanya huko, inakuwa haifai kuwachukua kuwapeleka, kwa sababu itakuwa kuna unawasaidia katika kufanya maasi yao. Vinginevyo, ikiwa ni wanakwenda kutembea tu wao na wengineo, au ikiwa hata wao peke yao hao watalii, kule kuna matembezi tu, wanakwenda kutizama mazingira, wanakwenda kutizama kwa mfano wanyama na mfano wa hayo, basi kwa ujumla hapana neno kuwachukua kuwapeleka, maadamu yeye huyu anayewapeleka anajikinga macho yake kuwatazama hali ya kuwa hawakuvaa nguo za stara. Maadamu macho yake anageuza, hawatazami, yeye anawapeleka tu, hapana neno katika hilo. Tena ikitokezea wanafanya maasi ambayo silo waliloendea huko wenyewe, yeye si jukumu lake, lakini ikiwa analoendea huko hakuna jingine ila kwenda kufanya machafu au maasi fulani, hapo ndio inakuwa haifai. Ama kama ni matembezi tu kwa ujumla, basi hapana neno kuwachukua ikiwa yeye atakuwa anaepusha macho yake kuwaangalia wanapokuwa hawakuvaa nguo za stara. Na vile vile sharti nyingine wanasema wenye ilmu isiwe wanamshawishi yeye vile vile kwa ajili ya maasi. Ikiwa kwa mfano wana kawaida ya wao kumshawishi kufanya nao maasi, kwa hivyo katika hali hiyo vile vile hatakiwi awachukue. Lakini ikiwa ni watembezi tu kwa ujumla watalii wanakwenda kutembea huko, na yeye anajiepusha kuwatazama hali ya kuwa kujistiri, basi hapana neno katika kuwachukua. Wallahu a'lam. Wa nas'al Allah subhanahu wa ta'ala an yuwaffiqana lilkhair wa an yuwaffiqana linaili ridahu subhanahu wa ta'ala. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.